Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe na share ndio wa kwanza kutizama video zetu zingine. Na iftari ya WCB Wasafi basi tunaona ilifanyika pale Superdome pande za Masaki, Tanzania, ambapo sherehe hiyo basi ilihudhuriwa na wasanii wengi sana na pia Mwijaku ambao alikuwa pale pia Mwijaku. Lakini sherehe hiyo ilikuwa basi kitambo uingie hapo lazima uwe na kadi. Ilikuwa special ya wale wenye wako na kadi ndio uingie hapo ndani, ambayo ilisababisha mpaka Mwijaku akazuiliwa na security, lakini baadaye akapenya ndani. Na upande mwingine basi tunaambiwa Zuchu aliingia peke yake, Diamond pia aliingia peke yake, hawakuingia pamoja. Ama ambapo watu walikuwa wanasema kwa nini basi watu hawa hawakuingia pamoja. Na pia Diamond alivyokuwa jukwaani alimsifu Zuchu akasema anatamani sana basi angemzalia hata wakati huu wa Ramadhani. Na pia cha kusikitisha ama cha kuhuzunisha basi kuna wamama ambao pia walikuja ambao hawakuruhusiwa kuingia ndani, walikuwa hapo nje, walikuwa wanalia sana, wanasema wanataka at least wapewe chakula cha kufungua mwadhini, hawana kitu, walimlilia sana Diamond. Naam, wakasema ya kuwa basi mipangilio ya sherehe hiyo basi haikufuata taratibu zile ambazo zinafaa, ambapo watu wa chini kama wao pia ilikuwa ni wapangiwe ili waweze kupata iftari ama waweze kufuturu na wenzi wao, ambapo sherehe hiyo basi ilikuwa ni watu wenye kadi peke yake ndio waliingia ndani na wakaweza kufuturu. Hizi hapa video za sherehe hiyo, but kabla hujamaliza kutizama video hii basi na kuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Sawa, kuna mtu wa kuongea naye hapa ili Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Kadi wana kadi wapi? Wana kadi wapi? Mimi sina sakati nafanya. Eh? Ah, Diva the boss. Diva the boss huko hapa. Eh? Sasa una skadi vipi sijui. Kama unao sasa skadi hapo huyu hapa. Tayari. Mabruk.
Tusaidie mwanangu Nasibu, mama zako hatuna uwezo, tuna shida, tunakupenda mtoto wetu Nasibu. Tuko nje hata maji, tuko tangu saa 10, tumekufuata wewe mtoto wetu, tunakupenda mama zako. Sisi ni mafukara mwanangu, tusaidie sisi mama zako, tuko hapa nje tumekaa kwa ajili yako. Hata futari mwanangu, hata maji. Mama zako ni watu wazima, sisi mama baba, hata nauli hatuna babangu, tusaidie, tusaidie babangu Nasibu, Tusaidie, Mwenyezi Mungu atakulipa mwanangu.
Tusaidie baba.
Mimi natokea Tandika, nimemfuata kuja kumwona mwanangu mbali, hata nauli sina. Mpaka huku nimekuja kwa ajili ya mwanangu Nasibu aje atufutulishe. Tupo nje hatuna uwezo mama zake. Atusaidie sisi mama mafukara. Hatuna waume, sisi ni wajane mwanangu. Sisi ni wajane, tusaidie mama mwanetu.
Mwache ndugu yangu hiyo hapo anaonyesha.
Kama ni watu wawili ndio kama imeandikwa damu.
Kadi ni single, kadi ni single, kadi ni single. Kadi ni single. Yes. Mama nenda.
Mama apite huyo mmoja.
Yes, huyo huyo mmoja.
Sehemu gani?
Ni pale pale.
Tusogee jamani, hii sehemu sio ya interview. Kamera hii hapa.
Nipa fursa mdogo wangu. Nalinga na sifa wangu. Shepu kwanza.
Maalim Isa Tambu yuko hapa saizi anapiga iftari. Meza nzito ndugu yangu hapa kutoka Kagera. Mashaallah, vijana wana imani kabisa nyinyi. Meza nzito hiyo. Meza nzito. Ndugu yangu uko huku bwana. Sijajua kama hii meza nzito hivi. Watu wazito nyinyi. Tambu ndugu yangu, tuombee dua leo, sawa? Ndugu yangu katoka Kagera hapa.
Kazi yangu bado naipenda.
Bosi.
Ibakie hivyo hivyo. Umri namba tu. Mkaribishe huyo.
Karibu sana mkurugenzi wa Wasafi. Karibu sana Naseeb Abdul. Karibu sana katika yale ambayo tunayasubiri mno yanaanzia kwako. Karibu.
Asante. Sasa waheshimiwa wakubwa kutoka Kigoma, zamu yenu inakuja, nisubirini pale. Karibu sana.
Master J huyu hapa.
Watu wanaogombanisha.
Au nimwambie bale pua.
Ila Master J hana shida.
Hana shida.
Mwenye shida ni wewe.
Mimi hapa.
Yaani umepita na upepo wake, umetafuta kote kupitia yeye.
Anajua mimi nina mdomo.
Yanaanzia kwako. Karibu.
Asante. Sasa.